Kwa actually I'm so happy with the electromagnetism. Tunaelekea mwisho wa electromagnetism. Nimefanya part sita ambazo almost kila moja ni dakika 30 30, so it's approximately masaa 3. Ndani ya masaa 3 unasoma electromagnetism, unaimaliza, then you DM me, unachukua PDF ya kitabu changu, very best book, hata nashindwa nielezeje, maana maneno yananikosa na sidhani kama kuna maneno dunia hii ya kuelezea uzuri wa hicho kitabu. Wale ambao wanakijua they appreciate. Kuna maswali zaidi ya 200 ambayo nimefanya mle ndani. Kuna maswali ya wewe mwenyewe kufanya. Asubuhi ya leo nilikuwa naongea na Mr. Julie ya Kahama somewhere, anafundisha physics pia, akawa ananiambia, "I said nimekiona kitabu chako kai ni kama vile kimechelewa, eh? Ni kama vile anasema tangia aanze kufundisha sasa hivi ana kama almost miaka 8 tangu aanze kufundisha. Anasema kama angelikipata hiki kitabu wanafunzi wake ana uhakika wasingewahi kukosa electromagnetism. Nikamwambia, "Are you kidding me?" Akasema, "Hamna, no, no, I'm telling you the reality," and that's how it works. Yeah, nimefanya kazi hapo ni zaidi ya masaa, tulikuwa tunatathmini wakati tunafunga ile kazi, ilikuwa ni zaidi ya masaa 300 solving, doing, printing it, ukijumlisha wale waliokuwa na type na hapo ni sio man one, sio one man, maanake nilikuwa na timu ambayo ilikuwa ina type, ikitype kuna timu ya kuhakiki, kuna timu ya kuhakiki, kuna timu ya kuchora, mimi mwenyewe sasa ndo I can't explain much about that book. Actually imefanya impact. Nimerelease muda so mrefu, like 2 weeks now, lakini kila mtu anakuja na namna yake, the different view on that book. It's fantastic. I can't wait to tell you about it. It's not about the hours I've invested, but what makes me happy is how it changes you. Mm. Okay, let me finish the last part, which is about magnetic material. So you go and find video 1, video ya pili, video ya tatu, video ya nne, video ya tano, na zimeandikwa vizuri. Video ya kwanza kati ya sita, video ya kati ya mwanzo tulikuwa tunaandika kati ya nane kwa sababu my team approximated kwamba itakuwa ni masaa 4 ambayo nitakuwa ni nusu saa, nusu saa, nusu saa, so itakuwa na vipindi nane, but in reality I've just exceeded the approximations. Okay, let me not talk much. Now we are just going to discuss about the magnetic materials, properties of magnetic material, properties of magnetic materials. Materials, yeah, properties of magnetic material. Hapa, what we are going to look, we're just going to look about the terms, maneno yanayotumika in properties of material, lakini tutaenda kuangalia kuhusu magnetization. Okay, let me classify them as two. Niyaweke katika namna mbili. Cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia, tuangalie zile type of material and what and what type of magnetic materials, hizo tuite classification of material, classification of materials, yeah? Materials za magnet na magnetic material, lakini pia tuangalie kuhusu magnetization and magnetization, hii ni tenge na hysteresis loop, hysteresis loop. Let me discuss about those two concepts. Nikidiscuss hapo maana yake utakuwa umeelewa kuhusu about the magnetic material. Sasa tukiongelea magnetic material unakuwa unaelewa ni nini. Haya. Kitu cha kwanza about the classification of materials, ambapo hapa unatakiwa ujue kuhusu what is magnet kwanza. Magnet, maana tunaweza tunaongelea magnet, properties of magnetic material, hata magnet ujue. Na wakati tunaanza electromagnetism kuongelea kuhusu magnets because I know you talked about it. Talking about the magnet, tunasema this is just a material which can attract either a steel or iron. So it attracts the steel, attracts a steel or iron. Lakini the second thing is about the magnetic material. Magnetic material. What are the magnetic materials? Magnetic material, haya ni material ambayo yenyewe yataweza kuwa attracted by the magnet, na non magnetic material, non magnetic material maana yake yenyewe hayataweza, non magnetic materials Manake hapa sasa ni kama nickel, au ni kama copper, antimony, zinaweza zile metals zinaweza zikavutwa. But talk about it, tukiongelea kuhusu magnetic non magnetic material, manake they can't be attracted, ni kama wood, paper, au haziwezi kuvutwa na sumaku. Hiyo tunaita non magnetic material. Sasa hapa tunaweza tukasema we can just discuss about, tunaweza tukasema we are dealing now with classification of material, classification of materials, classification of materials, the classification. Kamera inafanya kazi? Sasa tukiongelea kuhusu the magnetism, one of the most important terms also itakuwa ni magnetism. Magnetism manake this is just now the property, it's a property by which a magnet attracts a steel or iron. But talk about the now the objectives here on classification. So kwenye classification nitaongelea objectives nitaongelea kuhusu labda hizi ni vitu simple about the magnet. Nitaongelea types of magnet, types of magnets, type of magnets. Hilo la kwanza. Alafu la pili ambalo nitaongelea hapa, nitaongelea kuhusu properties of magnet, properties za magnet. Lakini cha tatu ambacho nitaongelea haswa ni classes of magnetic material. Magnetic material nayo ni ya classifies. Alafu cha nne ambacho nitaongelea, I'll talk about the concept now of how the magnetism is being formed, ambayo tutaongea kuhusu the modern view na domain theory. So the domain theory na modern view on magnetism, modern view on magnetism. Haya, sasa nikiongelea kuhusu types of magnets, hapa kuna aina kuu mbili za magnets. Ya kwanza tunasema ni temporal magnets, temporal magnet, na tukiongelea kuhusu aina nyingine tunasema ni permanent magnet. Sasa nikisema kuhusu the temporal magnet, hii nitasema kwanza hizi magnets zinaweza zikawa natural au artificial. Probably maana yake nikisema kuhusu the natural, hizi temporal na permanent pia zinaweza zikawa ni natural au artificial. Natural maana yake is not man made, but artificial, it's now man made. But talking about the temporal, hizi natural maana yake ni kama types za magnetite zinakuwa kwenye mfumo wa ore, zinakuwa bado zinakuwa na umagnetism mdogo sana. Sasa hapa maana yake zinasafishwa, zinakuwa modified, zinakuwa artificial magnets. But talking about hii inakuwa kama miamba, inakuwa all natural magnets. Haya, sasa temporal magnet, tuongelee kuhusu types now of magnets ambazo tutakuwa ni temporal magnet. Temporal magnet yenyewe inakuwaje? Hii maana yake inapoteza usumaku baada tu ya ku remove the magnetizing force. Kwa mfano umechukua chuma umeweka kwenye coil alafu kafunga kwenye umeme, maana yake una magnetize. Baada tu ya kuzima umeme, ukitoa pale haiwezi kuwa tena sumaku, haiwezi tena kuvuta labda msumari. Umeona? Kwa hiyo tutasema itakuwa ni temporal, maana yake just after removing the magnetizing force, the magnetism has been lost. But talking about the permanent, it retains its magnetism even if you remove the magnetizing force. And you should know actually here, you need to know the uses and the advantages and the disadvantage for each. Disadvantage for each. So nikisema hii temporal, maana yake ndio inatumika kwenye zile kesi ambazo tunahitaji tu magnetism kwa wakati huo. Baada ya hapo hatuhitaki tena magnetism. Kwa mfano natumia labda kwenye generator. Generator maana yake nataka nikiwacha ile coil ipate ule sumaku ianze kuzunguka kuzalisha umeme, au mota, au nitatumia labda kwenye kesi kama electric bell, maana yake nataka wakati tu kanagonga ting, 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 hapo ndo nataka usumaku, maana yake hiyo kwenye kesi ya ndo nitatumia temporal magnets. Lakini nikiongelea permanent magnet, maana yake nitatumia kwenye vitu kama speaker, kwenye earphones. Afu leo sijavaa earphones zangu kuna deke. Ngoja nivae earphones zangu. Umeona? Kwa hiyo humu ndo kunakuwa na permanent magnet. Kwa hiyo talk about that, tutasema that's about the types of magnets. Na hama naenda kwenye kitu cha pili. Kitu cha pili ni properties. Kama hujapata kitabu changu, make sure you Piga pale kwenye namba upewe kitabu the PDF. For now it's free. After 2 months ni 30,000 hicho kitabu. I can't keep selling free. Haya, tunasema about the properties of matter. Huh? And hauwezi, in fact you can't understand just and then you go. A well classified notes. Okay, let me niache kupiga story. Talk about the properties of matter. Properties of matter, or properties of magnet. Kuna sifa kuu almost tano ambapo tunasema magnet ya kwanza inakuwa na poles mbili, two poles, two poles. Sifa ya kwanza ambapo tunasema kwamba isolated pole haipo, isolated pole never exist. Eti ukuje tu ni kakipande tu eti ni north au ni south tu, eti north au ni south tu, ah, hamna. Ukikata magnet kwa te huku panabaki kuwa south na north, south na north. Si ilikuwa hivi ni nzima. Hii ndio magnet, complete magnet. Ukaikatana hapa katikati, hii inakuwa complete magnet, na inakuwa complete magnet. Huwezi kupata magnet ambayo ni nusu. Never. So you can't get the unisolated north or unisolated S. Sifa ya nne ambayo unatakiwa kujua ni kwamba sifa ya tatu tunasema kwamba inaweza zika attract zile ambazo ni opposite. Opposite attracts ila ambazo sio manake same zina repel. Kama ni north north repels, same repels, repels. Sawa bana. Alafu intensity ya north, eti kwamba huku uwe na kwenye north kuwa na usumaku mkubwa kuliko kwenye south, never. Tunasema kwamba intensity ule usumaku wa kila pole unafanana, strength. So the strength is the same for each. Strength is the same, same for each pole. Haya, na hama hapo nahamia kwenye classes of magnetic material. Magnetic material nayo imeclassifyiwa kwenye aina tatu. Kwenye aina tatu. Aina ya kwanza, number one, we call a diamagnetic, magnetic. Aina ya pili tunaita paramagnetic, magnetic. Aina ya tatu tunaita ferromagnetic, magnetic. Kwa hiyo kuna aina kuu tatu za usumaku, za material yanayoweza kuvutwa na sumaku. Aina ya kwanza ni diamagnetic. Talk about the diamagnetic, these are just material with a small without or very small with negligible magnetic moment. Maana yake angalia hapa. Okay. Let me discuss about first the domain theory ndio nije kwenye modern material. Kama uelewe kuhusu the magnetic moment. Magnetic moment actually ni force for a given distance. Ndio moment ya. Ambapo hii magnetic moment tulisema ni nia. Maanake obtain kama kuna maximum field B ikiwa sasa na moja, kama mnakumbuka wale ambao mmeshaangalia zile video zilizopita. Na usiangalie video hii kabla hujaangalia nyingine. Make sure you download zile alafu uangalie offline. Umesha download. Usiziangalie direct online. Kuna interaction kubwa. So I will just warn you. Sasa tunasema diamagnetic material manake yenyewe magnetic moment inakuwa ni ndogo sana, very small magnetic moment M. But toka hapa manake magnetic moment is just larger. Lakini ukiwa na very larger magnetic moment, hiyo tutasema ni ferromagnetic. Nini ambacho kinatokea? Kinatokea hiki. Let's look about the domain theory ndio unielewe kuhusu the properties, kuhusu types of magnetic material. Domain theory. Let's discuss about the domain theory. Domain theory. Domain theory. Domain theory. The domain theory. Domain theory. The domain theory. Okay. Sasa tukiongelea kuhusu the domain theory, tukiongelea kuhusu the domain theory, domain theory, domain theory, domain theory. Tukiongelea kuhusu the domain theory, yenyewe tunasema kwamba yenyewe ilikuwa ni theory ya zamani, tulikuwa tunaamini kwamba material ili yawe material yote ambayo ni magnetic, kiukweli yanakuwa yametengenezwa na visumaku vidogo vidogo sana ambavyo tunaviita vidomain, ambavyo siku zote viko in random motion. Sasa ukitaka kumagnetize material, maana yake unavifanya vile vidomain uvipeleke kwenye direction moja, hayo material yanabadilika yanakuwa sumaku. Magnetic material yanabadilika kuwa sumaku kwa kupeleka zile domains katika direction moja. Kwa hiyo domain theory inasemaje?
Kwa hiyo unapoelezea kuhusu domain theory, cha kwanza unasema kwamba magnetic material yoyote yametengenezwa na visumaku vidogo vidogo sana, vidogo vidogo ambavyo viko always in random motion. Kama hapo unaona viko in random motion, haka kanaenda huku, haka kanaenda huku, haka kanakuja hivi, haka kanatoka huku. Umeona? Kwa sasa hapo tunasema manake haya ni unmagnetized, unmagnetized. Magnetized mati, unmagnetized. Manake haya hayana usumaku. Sasa ili uyabadilishe sasa, manake hapa tunasema una magnetize, magnetization, magnetization. Hapo sasa umemagnetize, maana yake unalazimisha hizi dipole. Maana yake imetengenezwa na small magnets ambazo hizi tunaziita dipole, dipoles au tunasema domains, tunaziita domains. Sasa hizi domains small magnets unazipeleka kwenye direction moja, unazifanyia mechanism ya kuzipeleka kwenye sehemu moja, kwenye direction moja. Maana yake hivi visumaku kama vinatengeneza force zitakuwa na effect. Maana yake effect itakuwa ina cancel, kwa sababu kama ni force hii itakuwa inaenda hivi, itakuwa inaenda hivi, inaenda hivi. Kwa hiyo zile vile vimagnet vitazalisha net force au net moment ambayo itakuwa sawa na zero here. Ndio maana tunasema ni unmagnetized material. Haya produce hayana usumaku wote. Lakini sasa hivi ume magnetize, maana yake umepeleka in the same direction. Maana yake they are hapa zinakuwa randomly directed, randomly directed ili kuproduce the net force ambayo sawa na zero, net moment ambayo sawa na zero, moment sawa na zero. Lakini hapo manake zimekuwa magnetized, manake same direction directed, inakuwa na direction common, common direction direction direction, ambapo hapa moment manake itakuwa sawa sawa na same, manake very large. Kwa zote zitakuwa zina produce the moment is the same, kwa hiyo itakuwa zimecombine ku produce the larger moment. Sasa tukiongelea kuhusu hapo ni kuhusu the hii ni magnetized. Sasa hii ni magnetized material. Mbona domain theory? Kwa hiyo kwenye domain theory ukiwa unasema domain theory, unasema kama material are just made of small magnets which are called domains and which are always randomly directed. But when magnetized, they are forced to move to the same direction so as to produce the net larger magnetic moment. Do you see? Sasa tukiongelea kuhusu modern view. Modern view sasa hivi hatuangalii kuhusu hizi small magnets. Ila tunachoangalia actually it was just because of very raw technology to describe the structure inside of material. Lakini sasa hivi tumegundua kumbe usumaku huu unasababishwa na zile electrons zinapokuwa na spin motion. Spin motion PGM sasa mnisikilize, maana I know you have some problems you don't study chemistry. Maana spin motion ni ka electron siku zote kwenye atom inapatikana kwenye orbit, na ndani ya orbit, sio tu kwenye orbit, inapatikana kwenye orbital, na sio tu kwenye orbital, inapatikana kwenye suborbital. Sasa ikiwa ndani ya suborbital electron huwa inajispin, huwa zinakaa mbili mbili, kwa hiyo huwa zinazunguka zinajizungurusha. Huyu akiwa anaenda hivi kama kichwa chake inaangalia huyu, kichwa chake inaangalia chini, kwa hiyo huwa zinajizungurusha hivi electron. Kwa sasa ile tunaita a spin motion ya electron. Lakini tukisema orbital motion manake ni ile electron sasa pamoja na kuwa zinajizungurusha hivyo, wakati zinazunguka kuizunguka nucleus, hiyo ndio tunaita orbital motion. Kwa hiyo sasa magnetism modern view now, modern view or modern theory of magnetism, manake inasema kwamba usumaku, magnetism is the result of what? Of orbital, vitu viwili, orbital motion of electrons moja, na mbili ni spin motion of electrons, ambapo sasa tunasema oh, kumbe sasa tukiwa na electron in motion maana yake inazalisha nini? Umeme, because charges in motion electricity. Ukiwa na umeme tunazalisha nini? Usumaku. Now you know about it. Kwa kumbe usumaku unatokana na hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana hapa tunaamini kwamba there is no material which is not a magnetic material, which has no magnetism. Manake all material contains some percentage of magnetism. All materials are magnetic kwa sababu ya motion ya electron. Lakini ikitokea sasa, kwa mfano huyu hapa ana moment ambayo anazalisha huku na huyu hapa ana moment ambayo anazalisha huku kwenye orbital, manake huyu ataproduce moment yake kama huyu, manake anaenda hivi, field zake zinakuja hivi, na huyu manake field zake zinakuja hivi. Kwa hiyo they will just cancel each other kama electron wako at the same moment. Kwa sasa ikitokea electron zako zote ziko Tunasema full field kwenye suborbital, maanake itapelekea material yako yanakuwa diamagnetic. Yale material yenye usumaku mdogo kabisa ni diamagnetic kwa sababu yanakuwa na magnetic moment ndogo. Maanake ukikuta kwenye crystal yako sasa kuna vile ambavyo ni single paired kama kaka moja moja ka electron kwenye orbital, maanake sasa katakuwa na produce certain moment, certain moment, certain moment. Kwa hiyo vikiwa sasa viko ambavyo ni kukiwa na uwepo wa singly filled orbital, maanake ndio itakupelekea kwenye material ambayo yanaitwa paramagnetic, yana usumaku wakati au, lakini yale ambayo ni sumaku kabisa, the strong now, hiyo tunaita ferromagnetic, maanake itakuwa na larger magnetic moment. Hapo nimeongelea kuhusu the magnetic material. Hapo nimeongelea kuhusu the magnetic material. Yeah. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema part ya kwanza tadili na classification. Nadhani nimeclassify magnets na magnetic material vizuri. Sasa na theory zake. Sasa tuangalie kuhusu the magnetization and the hysteresis loop, part ya pili. Let's discuss about the hysteresis. Tunasema nimesema part B itadili na magnetization and hysteresis loop. Ukimaliza hizo concept hapo, najua unakuwa umeelewa kuhusu magnetic material. Haya, tuangalie moja moja. Hapa tutadili na terms, maneno yanayotumika kwenye magnetism na hysteresis, lakini tutadili na magnetization yenyewe, magnetization, nitadili na demagnetization, magnetization, alafu nitadili na kitu tunaita hysteresis loop, hysteresis loop. Hapa ndo tutadili na hysteresis yenyewe ni nini, hysteresis loss ni nini, hysteresis loop ni nini, hysteresis curve ni nini. Kwa hiyo nitadili na hivyo vitu hapa. So talk about the terms. Hapa tuangalie terms kama nne pia. Ambazo ndo zitatumika hapo zitakazosaidia. Terms, I'm just moving now for the terms. Terms hapa ya kwanza is about tuseme kuhusu reluctance. Reluctance. Kwanza you need to know about the fields, eh? Cha kwanza ni reluctance, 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 reluctance. Sasa reluctance S au utasikia SM. Reluctance yenyewe hii ni kama uzuizi kwenye umeme, eh? We just say it's a resistance in a magnetic circuit. Kwa hii ni uzuizi, a resistance in a magnetic circuit, magnetic circuit. Lakini tukiongelea term ya pili, kwa ukisikia reluctance kwenye wakati wa magnetization ni magnetization, maana yake ujue ni resistance ya kiusumaku. Alafu ya pili, kitu cha pili ambacho tunaweza kuongelea, tuongelee kuhusu labda uniform na nani uniform, uniform and nani uniform fields. Aya, fields zinaweza zikawa uniform au non uniform. Uniform maana yake density, ukisikia the magnetic density na direction yake zote at the same point, at different points on that area ni the same. Kwa ukikuta fields kwa mfano zimeandikwa hivi, maana hapa maana yake ni same same at every point there is the same magnetic field density B and direction. Kwa ukikuta the same at every point, maana yake tutaita uniform na non uniform magnetic field. Kwa hiyo nikisema hivi kwa mfano ukikuta fields, niliwaambia ukiona fields hivi kwenye usumaku, maana yake tunasema fields into the whiteboard, eh? Kama wewe pale ni field into the paper, ukiandika pale kwenye daftari lako, maana yake this is hii ni maana yake kwa sababu zote zina intensity the same na direction the same, unaona zote hapo zinafanana kwenye hii area, maana yake tutasema ni uniform. Lakini ukisikia ni nani uniform, kwa mfano mwingine wa uniform labda zinatoka nje, maana yake ukikuta wamekuandikia hivi hivi vidoti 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 hivyo, maana yake hiyo ni uniform. Ha, lakini ukakuta ina vary from point to point, au kwa mfano mwingine wanaweza kukuandikia hivi mistari tu minyofu ambayo haijapinda, maanake imenyoka tu hivyo, maanake fields za north to south, au hiyo ni uniform, maanake hii zone hizi zote hizi tatu 1 2 3, ukiona hivyo hizo ni uniform form fields. Sawa bana? Sasa natoka hapo, labda niseme about non uniform. Kwa mfano niongelee hapa non uniform, about the non uniform. Nikisema kuhusu non uniform, maana yake nitasema non uniform ni kama maana yake fields, maana yake density and direction varies, direction varies. Maana yake zinatofautiana kutokea point kwenda point fulani kwenye hiyo region. Maana yake nitasema kumbe oh, Kwenye hii field maana itakuwa hivi. Kwa mfano labda ukute field zako ziko hivi zimecheza cheza, eh? Maana yake at different points varies, eh? Lakini they will always never intersect, hapo? Eh, maana yake pale kwenye point fulani ambapo zitakuwa labda ndo zinakuwa, ukikuta zimebanana hivi kwenye point hapa ndo kunakuwa na strength kubwa. Kule ambako zinaachana kunakuwa na strength ndogo. Hapa zinapokutana hapa hapa, manake hapa ni more strong. Utadetermine hapa, manake hii region ni strong, wakati huku ni weak kwa sababu they are too apart. Ukiona close, hiyo ni strong. Hey, term nyingine ukiachana na hizo term mbili, nimesema hapa tuna discuss terms. Kabla hujajua magnetization, demagnetization na hysteresis loop, kuna maneno ambayo unatakiwa uyajue before. Reluctance tumesema, tume describe about the fields, lakini pia tunaweza tukadescribe kitu ambacho tunasema ni tunaweza tukasema kama intensity of magnetization, intensity of magnetization M. Intensity of magnetization wanangu, sema ndio baba. Intensity of magnetization manake ni magnetic moment to a given volume. Manake magnetic moment ilikuwa ni ni a. Manake for volume, unajua magnetic moment. What is the volume? Volume is A times E, kwa hiyo itakuwa ni nia, hii ni A times length. Kwa hiyo hii na area itaisha, manake kumbe magnetic moment ni sawa sawa na nini hiki? Sijui kama mmekiona ni nia, manake A na A wameisha over length. Hiki ni nini? Ni sawa sawa na H, au? Kwa kumbe magnetic moment itakuwa ni sawa sawa na nini? Na magnetizing force H, au? Eh. That's about the magnetic moment, au? Mnaniona hapa vizuri? Mm. Sasa kumbe hapa tukisema kuhusu na SI unit ya magnetic moment, maana itakuwa sawa sana hii magnetizing force. Kwa hiyo unit, SI unit itakuwa ni sawa na current per meter. Hapo. Haya. Natoka hapo tuseme kuhusu reluctance nimeongelea maana yake the resistance, ambayo the resistance pia huwa tunasema ni magnetomotive force. Niliongelea kuhusu reluctance, kuonesha formula for reluctance. Reluctance one of the term. Kwa hiyo hapa kuna term nne: reluctance, intensity of magnetization, we learned about the fields, alafu tuna discuss about the kitu tunaita susceptibility. Kwa hiyo kuna terms nne ili ujue kuhusu magnetization. Ambapo sasa tunasema kuhusu reluctance, huwa tunasema ni sawa sawa yenyewe ni magnetomotive force Fm over the flux ambazo umeapply ili tupate kwamba ni uzuizi kiasi gani, kwamba chanzo cha umeme, the causative for the electromagnetism, for magnetism and that flux ambayo imeproduciwa. Kwa kama utaproduciwa flux kubwa alafu umeapply the causative ndogo, maana hapo tunasema kuna resistance ndogo pia. Hapo kwa we just say the S will just be equal to NI, lakini huyu ni nini? Flux tunamjua ni AB, sio? Yeah. Alafu manake tunasema kwamba what is this? NI H ni sawa sawa na NI over L. Kwa kumbe nikiwa na HL ndo sawa sawa na NI, au? Ah, namweka hapa. Kwa kumbe reluctance sometimes itakuwa ni HL over AB. Manake hiki ni sawa sawa na kusema ni length over kitu gani hapa? Ya kijani waga haionekani vizuri eh. So ngoja nitumie hii. Manake itakuwa ni length over who? Over B lakini over H, huyu si ndo atapanda juu. So times A. Hiki ni nini? Hiki ni permittivity. Kwa hiyo ukikuuliza reluctance kwa kutumia permittivity unaweza kutumia length alafu nagawa kwa permittivity of that material times A. Au unaweza ukasema ni length hii, manake kama amekupa relative permittivity baada ya permittivity, manake itakuwa ni sawa sawa na relative alafu times the of free space then times the area, hapo ndo unapata the reluctance. Kwa hiyo nikisema reluctance is the magnetic resistance, maanake itakuwa ni length for mu r mu naught alafu times A times E times A times E times A. That's about the terms. Terms ya mwisho ambayo sija describe hapa ni nini? Nimesema kuhusu magnetic moment, nimesija describe about susceptibility, eh? Susceptibility, eh? Magnetic susceptibility. Na ukikuuliza qualitative definition kwa mfano ya magnetic to define magnetic intensity. Maana hii ni extent ambayo sasa sumaku yako itakuwa magnetized. Maana kama umeweka current fulani itakuwa je na nguvu kiasi gani? Hiyo tunasema the extent to which the The extent to which the magnetic material has been turned to be a magnet, ndio tunasema the magnetic moment for a given volume, kwamba imechukua ule umagnetism kwa kiasi gani, ndio tunasema magnetic moment for a given volume, ambayo ndio tunasema ni intensity, yani kiasi, intensity of magnetization. Lakini susceptibility maana yake yenyewe hii ni ile ni extent, maana yake hii ni easiness, uwezo. Naandikia kijani, uwezo, the easiness, to be magnetized, ni ule uwezo wa kuwa magnetized, ule uwezo wa kuwa magnetized. The easiness to be magnetized ni ule uwezo, urahisi wa kuwa magnetized. Kwa nikisema susceptibility yenyewe inakuwa na symbol hii. Susceptibility maana yake ni ile magnetic intensity over H. How magnetic intensity over H. That's what we call the easiness to be magnetized. Okay, let me finish with this. Let me finish with this. Let me finish with this. Oh, we discussed about the terms. How about the magnetization now? Tutasema kuhusu magnetization. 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 Maanake nitasema, what's the magnetization? The process of adding magnetism, adding magnetism to a magnetic material. Ambapo hii inakuwa na method tatu, methods tatu. Ambapo ya kwanza tunasema ni electrical method, electrical method. Hapa tunatumia umeme. Ya pili tutadiscuss, tutasema kuhusu electrical method. Ya pili tunasema ni induction method, induction method. Na ya tatu ambayo tutasema kuhusu stroking method, stroking method, stroking method. Sasa tukiongelea kuhusu the induction method, yeah, the induction method. Tukiongelea kuhusu electrical method cha kwanza, yeah, tukiongelea kuhusu let me start with this one, the stroking method. Stroking method maana yake ni sumaku unaiweka hivi, ambapo hii ndio magnetic material ambayo unataka yawe magnet. Kwa hiyo unachukua sumaku kama ndio hivyo, unataka huku pawe north huku south, maana yake utaweka hivi huku north huku south. Alafu unaanza kugonga, unaigonga hivi kama hii ndio magnetic material, unaigonga hivi nchi, unainua juu, alafu unakuja tena unagonga huku this side. Unanyanyua, una repeat cycle hivyo hivyo. The reason ni kwamba ukipitisha hapa karibu, manake zile kwanza kitendo cha kuweka hapa unavuta hapa, manake zile dipole moment zote zinaifuata ile pole. Kwa hiyo zikiifuata, manake ukivuta zinakuja manake kwenye direction moja, unatoa nje ya magnetic field yako. Ukigonga hivi, manake unazifanya tena zile dipole moment kama mnazikumbuka zilizokuwa random ziende kwenye direction moja. Sasa ukisogeza hivi, manake hapo unazichanganya, zinakuwa ni kama vile una demagnetize. Kwa hiyo stroking manake yenyewe unaigonga ile magnet, ile magnetic material kwa kutumia magnet, but you lift up your hand such that they do not interact the fields, then you repeat the cycle. So that's how about the stroking method. Like it's just the method by which a magnetic material is being stricken by a magnet from one side and pulled to other side and then lifted to repeat the cycle until it becomes a magnet. Lakini the other thing is about the tunasema induction method. Hii manake ni method ambapo material yako yanabadilika kuwa magnet kama kuna usumaku karibu. Kwa mfano this is north and this is south. Hapa kuna sumaku, hapa kuna msumari. Msumari huu umekuwa sumaku kwa sababu umeshikana na sumaku. Kwa hii sumaku inaanza na yenye, huu msumari na wenyewe unakuwa sumaku kwa kuvuta msumari mwingine. Huu msumari unaweza ukavuta tena msumari mwingine kwa sababu umeshikana na msumari ulioshikana na msumari ambao huko umeshikana na sumaku. Hapo kwa tukiongelea kuhusu induction method, maana ni method ambapo a magnetic material induction, ambapo magnetic material turns to be a magnet because it is nearby to a magnet. Kwa hiyo ndio inaita an induction method. Alafu method ya tatu sasa ni electrical method. Yeah, electrical method.
Kwa hiyo nikiongelea kuhusu electrical method, maana yake nasema kwamba kunakuwa na wewe unachukua magnetic material, let's say ni soft iron hapa, umeweka ka soft iron inside, unakazungushia coil au unakapitisha kwenye coil tayari, maana yake unaweka kwenye source ya current. Kwa umeme ukipita hivi, maana yake utatengeneza circulating current. Hii circulating current itatengeneza field across. Kwa hiyo hii field zitasababisha ile magnetic domains ya magnetic material zijiarrange kuelekea kwenye field za sumaku. Kwa hiyo ndio tutasema ni electrical method. Sasa electrical method hapo kutatokea kitu kinaitwa back EMF kwa sababu tumeweka kwenye coil ambapo tunaita back EMF. Itatengeneza yenyewe umeme wake tu kwa sababu ni current carrying wire within the field. Hebu tuangalia. Nasema kwamba zile fields, total fields zitakuwa ni fields ambazo zinapita zinasababishwa na waya wenyewe, lakini na zile ambazo zimesababishwa na magnetization, ambapo tunasema hii ya material maanake itakuwa ni B hii. What is B? What's B? Hapa tumesema tu, we learned about, tukasema kwamba bana, tukisema kuhusu the B tutasema B over H is about the mu. Do you remember that? Kwa kumbe tukiongelea the mu, the permeability of the material is just the flux density of the magnetizing force. Kwa kumbe nikisema B manake itakuwa ni sawa na mu times H. Manake nikisema kuhusu the intensity of magnetization yenyewe ni sawa na H. Ila hii hapa ni kwa sababu ya magnetization. Kwa hiyo na yenyewe kumbe nikisema kuhusu B due to magnetization itakuwa ni mu, lakini nita times kitu tunaitwa intensity of magnetization, the extent to which the magnet is being magnetized, kama mnakumbuka nilisisitiza sana pale. Alafu tukiongelea this one, maanake tutasema hiyo itakuwa ni aha, maanake sasa hapa tunasema hivi, niziweke sasa vizuri hapa, niziweke hapa vizuri. Let me put it clear, let me put it clear. Kwa hapo total fields ambazo zitakazokuwa zimetengenezeka, kwa hapo talk about the total fields ambazo zitakuwa zimetengenezeka, hizi fields maana yake zitakuwa ni sawa na hii due to current ambayo tulisema itakuwa ni H, lakini due to magnetism yenyewe ambayo imesababisha within the coil, maana yake itakuwa ni mu but times the magnetizing intensity, maana yake itasema hapa mu naught hii na hii ukigawa kwa mu naught h alafu mu naught h alafu mu naught h, manake hii iliyotengenezeka field, manake B over h itakuwa ni nani? Mu of the material but over who? Mu naught. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sana moja, lakini plus huyu na huyu. Ukiona m na over h hiyo ni nini? Susceptibility, the magnetic susceptibility. Manake huyu na huyu itakuwa ni nini? Itakuwa ni relativity, relative. Manake itakuwa ni sawa sawa na relative permeability. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu relative permeability, manake itakuwa ni 1 plus magnetic susceptibility, magnetic susceptibility, magnetic susceptibility. Hayo hapo tutakuwa tumeongelea kuhusu the magnetization in terms of electrical forms. Aha. Sasa tuongelee kuhusu demagnetization. Demagnetization. Demagnetization manake ni reverse process ya magnetization. Manake tunasema hii demagnetization, magnetization, zation. Manake talk about demagnetization, manake yenyewe removal of magnetism, ambapo yenyewe tunasema kwamba hii inakuwa na methods. Methods lazima ujue kuhusu methods. Methods zinazo zenyewe ziko tatu, manake itakuwa ni electrical method, electrical method. Manake chenyewe unafanya the same thing, you just wind the wire by and then you connect it to current, manake au unaichomeka kwenye solenoid. Manake hapa tofauti na ile magnetization tulikuwa tunaweka the direct current, here utaweka the alternating current ili zichanganye zile domains. Lakini cha pili ambacho utafanya hapa kwenye demagnetization process utaweka tunasema ni hammering process, hammering process ili ubadilishe sumaku kuwa magnetic material ya kawaida, maanake unaigonga gonga tu, unaigonga gonga. Hii ndio maana ile galvanometer after a long use inajikuta ni kwamba yanakuwa hayafanyi kazi pale maabara, si ndio? Hata shuleni kwenu hayafanyi kazi. Ni kwa sababu mnagonga gonga vyo, take it with care. Ni kwa sababu ya hammering, zile magnets zinapoteza usumaku kwa sababu ya kuigonga gonga in just random direction kwa ya tatu tunasema ni due to temperature heating method, yeah? Due to temperature heating method, heating method.
This is well explained by somebody called Curie. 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 Curie law yenyewe imesemaje? Yenyewe imesema kwamba bana, intensity of magnetization is inversely related to temperature. Ukiongeza temperature, usumaku unapungua. Alafu nini ambacho kinaongezeka? Tunasema kwamba Curie law hapa nimesema kuhusu the heating effect ni kwamba unaichoma tu ile sumaku unaichoma. Ukiichoma, Curie anasema kwamba the intensity of magnetization is inversely related to its absolute temperature. Kwa kwamba ukiongeza temperature maanake huu usumaku unaendelea kupungua. That's how the Curie law states. Haya, ukiulizwa labda Curie temperature maanake ni temperature ambapo a magnet now can turn to be a ferromagnetic material can just turn now to be just a paramagnetic material. Maanake sasa imebadilisha ule sumaku umepungua kabisa. Talk about that. Tuongelee kuhusu hysteresis, yeah? Hysteresis loop. Hysteresis. Part ya nne ambayo nilisema tutadiscuss ni hysteresis loop. Hysteresis loop. Haya. Tukiongelea kuhusu hysteresis loop, hii ni curve. Eh? Ukisikia loop tayari hiyo ni curve. Ni curve kati ya magnetic flux density B na magnetizing force H. Hapo ambapo kinachotokea hapa, listen here. Manake ukiwa una magnetize, manake unaongeza the magnetizing force au current H, manake ile sumaku inazidi kuwa sumaku. Kwa hapa ikifikia kwenye point sasa, let's say labda tuseme point A, alafu kataka uidemagnetize, sio kwamba usumaku wote unaisha, kuna usumaku ambao unabakia. Huo usumaku, maanake usumaku ni magnetic flux density ndani ya hiyo conductor. Maanake kuna magnetize, tunasema huo usumaku unaobakia baada ya kuona demagnetize na ile umezima umeme sasa, maanake umefikia kwenye zero, hii magnetizing force imefika kwenye zero, maanake hii kinachobaki tunakiita remanence, au remanence. Maanake hii ni residual magnetism, usumaku unaobaki baada ya kuwa umetoa hii magnetizing force. Sasa baada ya kuwa umebaki huo usumaku, tuseme sasa hapa unaendelea kutoa ile magnetizing force, unaendelea kutoa, unapeleka in negative phase now, phase inakuwa negative, maana yake ukafikia maximum kiasi kwamba sasa imekuwa na usumaku in opposite direction, maanake zile domains zimehamia kwenye the opposite direction kule. Kwa hiyo kama zilikuwa zinaangalia huku, umezipeleka umezichanganya zikarudi na usumaku, lakini umevirudisha kule, maanake zimerudi tena kuangalia kule. Kwa hapa sasa unarudisha tena, unarudisha tena hapo, maanake hiyo ndio tunasema hysteresis curve. Ni curve ambayo inaonyesha the magnetic flux density inayobakia kwenye sumaku, kwenye magnetic material baada ya kuwa umetoa ile magnetizing force. Kwa hiyo tunasema sasa how to describe it. Hii usumaku unaobaki baada ya kuwa umereduce, ume remove the magnetizing force tunaita remanence. Ile nguvu ambayo itahitaji utakayohitaji ili kutoa hiyo residual magnetism, ule usumaku uliobaki baada ya kuwa umezima umeme au ku remove the magnetizing force, hiyo tunaita coercivity au cohesive force. Maana yake utatoa, maana yake hapa, maana yake sasa hapo usumaku wako ndio at this point. Maana yake usumaku, maana yake wewe hapa, maana yake you need to apply it in negative. Kama ni umeme wa AC, maana yake ulikuwa una apply in positive form term, ulete katika negative term. Maana yake hapa hii force hii, maana yake hii ni range ya magnetizing force ambayo hii tunaita coercivity. Kutokea hapo to here. Hii tunaita cohesive force. Sio ile cohesive. Cohesive. This is cohesive. Cohesive force. Yeah? The magnetizing force which is required to remove the residual magnetism, which has just remained after switching off the causative for magnetism, which is the H. Haya. Hiyo tunaita kuhusu hysteresis loop. What is hysteresis tu yenyewe? Ukisikia what is hysteresis, manake ni lagging sasa. Ni ule tukisema lags manake ni kitu ambacho kinabaki nyuma ya. Ukisema leads manake ni kitu ambacho kinakuwa mbele, kinaongoza. Kwa hiyo tukisema kwamba hysteresis yenyewe, what is the concept of hysteresis? Kwa kwamba hysteresis maana yake ni ile lagging of the magnetic flux density behind the magnetizing force. Maana yake yenyewe inabakia wakati magnetizing force imeshafika zero. So this is the lagging of B behind H. Hapo? Hysteresis curve ndo hysteresis loop. Kwa hiyo unapo define the hysteresis loop you say is the curve.
To show how the magnetic flux density lags the magnetizing force during the cycle of magnet, during the magnetic cycle ambayo ni cycle of magnetization and demagnetization. Maana kama hapa tuna magnetize, tunakuja tuna demagnetize, tuna magnetize in opposite force, tuna demagnetize tena, tuna magnetize in positive phase hadi tunafika hapo tena tuna demagnetize. Au kwa hiyo ikienda hiyo cycle hiyo hysteresis loop ina depend. Kwa hiyo area of hysteresis loop ndio itakao determine hysteresis loss, kwa sababu unajua unapo arrange the domains consecutively, unazipeleka huku unazirudisha huku unazipeleka huku, unasababisha friction na friction inapelekea the rise of the temperature inside. Kwa hiyo unaona ile magnetic material unapoweka pale kwenye umeme inakuwa ya moto sana, ni kwa sababu unafanya magnetization, wakati unafanya magnetization na demagnetization repeatedly kunakuwa na rise ya temperature. Na hiyo ni kwa sababu ile electrical energy sasa inatumika kama magnet, na magnetic energy nayo inabadilishwa sasa kuwa the heat energy. Na hapo sasa tunasema ni hysteresis loss. Kwa area of the hysteresis loop is very proportional, is proportional to energy loss in a magnetic material. Kwa hiyo ukiwa na kama material, kwa mfano kama material kako kengine labda tuseme kanakuwa na hysteresis loop nyembamba namna hiyo, maana yake yako kenyewe katakuwa na loss ndogo, loss ndogo. Na hii ni kama material yako ni soft, kama ni soft, kama material ni laini, lakini kama material ni magumu hard, kwa mfano hard iron, yeah, hard iron, hii ni soft iron, iron core. Kama na kumbukumbu kule kwenye moving coil instruments nilidescribe vizuri kwamba tunatumia soft iron core kwa sababu ya kuepuka ile hysteresis loss, kwa sababu inakuwa na kacycle kadogo ambako area yake haidissipate energy kubwa. Okay. Then about the magnetic material, that's the end. This is video number 6. So you make sure you find it, you study carefully from video number 1 to video number last, which is number 6, and then you make sure you pass through my book, you solve. Then you come at Perfect Vision. We are going to have a solving session today, this afternoon, saa saba. If you don't know Perfect Vision, make sure you call and my team will just follow up to you. Make sure you arrive, make sure you come. Inform, tell your friends to tell their friends. Mkinifurahisha, mkisubscribe wengi, nimesema mkifika 50 nadondosha modern, nadondosha current at the same time. Hii ni likizo tu ya muda huu. Then mwakani tena the same, mwezi wa 12 tena the same, mwezi wa sita tena the same. Hivyo hivyo kila mwaka kila program nitakuwa nadondosha video mpya. Okay? See you. I'm signing out.